Wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Laikipia wamemshutumu seneta wa Nyeri Ephraim Maina kwa kile ambacho wamekitaja kuwa kuingilia maslahi ya watu wa Laikipia. Maina alizungumza awali na kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hatakiwi kumteua kwa mara nyingine Mwangi Kiunjuri kuwa waziri. Wamemlaumu Maina na kusema kwamba Kiunjuri amehudumu vizuri katika kipindi ambacho anasimamia wizara muhimu ya ugatuzi.
Nyuma ya CS Mwangi Kiunjuri, na ukiangalia hivi we are 24 members of the county assembly, na tuko hapa sisi wote kwa sababu tuna imani na yeye na tunaendelea kupigania yeye na kutetea yeye, na tunaomba rais, yeye alikuja hapa Nanyuki na akasimama Nyahururu akatuambia na tuomba tumpatie CS Mwangi Kiunjuri akafanye kazi na yeye kwa miaka mingine 5. Na Kiunjuri kama loyalist wa president akaachana na kiti cha ugavana akaenda kufanya kazi, na amefanya campaign kila pembe. Tumemwona Kwale, tumemwona Turkana, Samburu, kila pahali katika nchi hii ambapo hatujaona Engineer Maina hata siku moja kwa mkutano akifanya kampeni ya rais. Wakati ule Kiunjuri alikuwa anafanya siasa, wenyewe hawakuongea, lakini sasa hivi ndio wako katika mstari wa kwanza kugawa ile nyama imewekwa mezani. Sisi tuwaomba, tuna imani kwa president ya kwamba atamwamua, atafanya uamuzi wake wa cabinet secretaries kulingana na hitimu na kulingana na ile kazi watu wamefanya. Na
Kama waheshimiwa wawakilishi wa watu wa Laikipia, tuko hapa na hakika hatuna furaha kwa sababu ya maongeo ambayo tumeyasikia. Ephraim Maina, tungetaka kusema kwake kwamba yeye anamsumbua rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wakati huu nchi hii ikiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Uhuru Ruto na William Ruto, tuna mambo magumu sana mbele yetu. Na wakati siasa hizi za kwanza za wanaanza siasa za Mount Kenya za region ambayo inatuhusu sana, kuongea mambo ya uamuzi wa CS, na tukijua sana, sana kabisa kama wasomi tunaelewa hiyo ni kazi yake rais na deputy wake, na ni kulingana na merit, yeye ndiye atachagua CS. Sisi watu wa Laikipia tuna furaha tele kwa sababu tuko na CS Mwangi Kiunjuri akiwakilisha Kenya nzima, akiwakilisha Mount Kenya, na tunajua hakika amefanya kazi nzuri. Ephraim Maina tungetaka atuambie yeye na wale anaosimamia na wale waliompea hayo maneno, atuambie ni wakati gani ameungana na wana Laikipia, akaungana nasi wakati tuko na vita ambazo zinatusumbua hapa. Tumemwona rais mwenyewe, tumemwona deputy president mwenyewe akija hapa. Ephraim Maina ili aongee kuhusu kiongozi wa Laikipia, anaongea kama nani? Ni sio wakati gani analinganisha Laikipia na kwingineko ambapo kuna maji, kuna mashule? Hapa Laikipia hakuna hayo mambo. Na wakati rais anatuangalia vizuri, anatupea CS ambaye ni mtu ambaye anapenda watu wote, ndiye anakuja kusema CS Mwangi Kiunjuri asipatiwe kazi hiyo ambayo anafanya.